Tumeshuhudia mechi zote na Mtibwa Sugar rasmi wameshuka daraja, lakini Young Africans rasmi ni mabingwa wa kandanda Tanzania Bara kwa msimu wa tano mfululizo. Huu ni ubingwa wake wa mara 32 akiutwaa, na awamu hii amechukua ubingwa siku ya mwisho kwenye mechi ya mwisho ambapo alikuwa kwenye resi na mtani wake Wekundu wa Msimbazi Simba, ambao Simba nao wameshinda mechi zao dhidi ya KMC FC na mechi zimechezwa zote kwa wakati mmoja. Yanga amekabidhiwa ubingwa wake. Kumbuka helikopta ilikuwa inapiga rada, inapiga doria angani kwamba kama Yanga atapasuka pale Meja Jenerali Isamuhyo, basi Simba akishinda KMC pengine kombe lingetua pale KMC. Lakini Yanga mapema kabisa wameanza kupata mabao kupitia kwa Prince Mpumelelo Dube, lakini pia Maxi Mpia Nzengeli pamoja na Aurelio Maria Depu aliofunga bao la tatu. Matukio ni mengi sana ametokea. Pacome Peodoh Zouzoua amepigwa vibaya sana, ameumia na faulo aliochezewa ni mbaya sana hadi akawaishwa hospitali, na kama uliona chopa lilikuwa linapaa angani kwa kisha linamwaisha, na alipigwa vibaya sana jamaa, aliingia uvunguni, ule mguu hadi uligeuka. Na ripoti ya madaktari tunasubiria kuona itakavyokuwa, lakini kwa namna ambavyo hali imekuwa, faulu mbaya iliyochezewa na Pacome, namna ambavyo alitoka akiwa na maumivu makali mno, pengine watatupa ripoti aidha nusu msimu ama msimu mzima msimu ujao, lakini kwa sisi watu wa mchezo tunamtakia kila la heri, tunamtakia apone kwa haraka sana. Wazungu.
Draw ya Super Royal Sports ilimtangaza Bwana Edwin Kimbangile kutoka Ifakara, Morogoro kwamba ndiye mshindi wa Toyota IST ambayo ipo nyuma yetu hapa. Tumefanikisha safari yake kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Ifakara kwa ajili ya kumkabidhi, na watu wote wapo hapa kwa ajili ya kushuhudia zoezi hili, na tutamuuliza anajisikiaje sasa baada ya kufika hapa mpaka Ifakara kwa ajili ya kumkabidhi zawadi yake kutoka Super Royal Sports ya PMBet. Bwana Edwin Kimbangile, mambo vipi?
Safi bwana, habari bwana.
Bana, tupo nyumbani kwako.
Ndio, karibu sana.
Tulikupigia simu kutoka studio zetu ukaongea na balozi wetu Maulidi Kitenge, tukaambiwa wewe ni mshindi. Ulijisikiaje? Ulipokeaje zile taarifa za ushindi wa Toyota IST kutoka PMBet?
Bwana Edwin bwana, mimi nina habari njema kwako bwana.
Sawa.
Wewe umebahatika kuwa mshindi wa gari Toyota IST kutoka Super Royal Sport ya PMBet.
Nilijisikia faraja sana alafu sikuamini kama kweli nimeshinda.
Una muda gani bana Edwin toka umefahamu PMBet na ukaanza kubashiri michezo yako?
Na muda wa miaka 2 kwa sasa hivi tangu nilianza kubashiri kupitia kampuni ya PMBet.
Bwana Kimbangile anajishughulisha na nini?
Mimi bwana ni mkulima.
Ndio.
Na mkulima mpunga.
Ndio. Zawadi gani kubwa umewahi kushinda mbali na hii ambayo tunakupa leo ya Toyota IST?
Yaani hii ndio IST ndio zawadi kubwa kwangu, ila nauaga napata milioni 2, milioni kama kawaida.
Wewe ni mpenzi wa ligi gani ambazo zinakupa matokeo zaidi ukiingia pale PMBet?
Mimi bwana ligi pendwa kabisa.
Ndio.
Na leo Simba walibadilisha kabisa plani yao. Kocha Steven Barker alishaona hana cha kupoteza, KMC ameshashuka daraja, akaingiza vijana wake, vijana wadogo ambao anaamini kwamba anatamani zaidi kuwaona. Leo Mbegu amecheza nyuma pamoja na Vedatus Masinde, lakini Kibaila bwana mdogo alikaa upande wa kushoto kama fullback wa kushoto leo Bashiru Kibaila, lakini kulia alikaa Shomari Kapombe, show me the way, mkongwe ambaye amedumu kwa muda mrefu ndani ya Simba na awamu hii kumbuka hajapata game time sana, alipumzishwa pumzishwa kutokana na majeraha aliyopata. Eneo la kiungo leo alicheza Semfuko Charles Daudi pamoja na Alassane Maodo Kante, ambako juu yao pale alisimama Iro Jospin Loemba, Morris Abraham, lakini pia Selemani Sele Mwalimu ambao walikuwepo pale. Na Simba of course leo wamestruggle sana kipindi cha kwanza, wameshindwa kabisa kufurukuta, walikuja kupata bao kwa mbinde kweli kweli, bao ambalo ni mkwaju wa penalti mara baada ya Anthony Mligo kupigwa katika eneo la box pale na akaenda kupiga Ino Joseph Loemba likawa bao kabisa. Na ilikuwa ni mechi ambayo Simba leo hawakuonyesha sana kwamba anataka nini. Kocha lengo lake alipumzisha wachezaji wake muhimu. Chama alikuwa nje, Anicet Oura alikuwa nje, Libasse Gueye alikuwa nje, hawa wachezaji wote, Rushine Roko alikuwa nje, Ismail Olivier Toure alikuwa nje, Nickson Kibabage alikuwa nje, Yusuf Kagoma alikuwa nje, Neo Maema alikuwa nje. Wachezaji wote ukiangalia asilimia 99 wachezaji wote ambao wanaanza kikosi cha Simba wote hawakupata nafasi leo kuanza. Kwa nini? Kwa sababu kocha anajua tarehe 4 Julai kuna kuwepo na shughuli, ni kesho kutwa tu hapo kati ya Simba na Azam FC pale Gombani Pemba. Kwa hiyo hakutaka kabisa kutumia nishati ya wachezaji wake kuwaumiza. Alijua tu KMC atafungwa, na hata kama asingefungwa alijua kabisa kule Yanga akishinda hakuna haja tena kutumia nguvu. Of course Simba msimu huu Amekuwa na outstanding performance bora sana. Ameanza msimu vibaya. Unafahamu Fadlu Davids alikimbia kwenye project aliyopewa, lakini baadaye Matola akafungwa na Azam, timu ikawa ina yumba yumba, lakini baadaye ndo Steven Barker akafika akatengeneza timu yake, amesajili wachezaji wazuri, na imagine kama Steven Barker angepewa timu mapema, leo hii pengine Simba angetangazwa ubingwa akiwa hata na pointi 6 au 7 au 8. Alifanya vizuri sana, amehakikisha anashinda mechi zake na amehakikisha hafungwi na Yanga, kitu ambacho Simba amenyanyaswa sana. Lakini Simba ameonewa msimu huu, amenyanyaswa mno na marefa. Kama ingekuwa sio hivi leo Simba angekuwa bingwa. Imagine alinyimwa penati dhidi ya Azam FC, mnyama huyo akanyimwa goli ya Selemani Mwalimu pale Zanzibar, mambo alivyokuwa na waamuzi. Lakini leo tazama tu mambo alivyokuwa. Mnyama amecheza lakini hana furaha kwa sababu anajua kule wananchi wanachoenda kukifanya, na leo kule wananchi walichokwenda kufanya ni kufuru. Walikuwa wanajua kabisa kwamba ubingwa wanautaka, na ndio maana ilienda jopo la viongozi wao, wamefika pale wakaweka nguvu kubwa, na habari tu wafikie kwamba Yanga walipofika uwanjani wakaenda kwenye jumba lao lile, wakaenda kubadilishia nguo kule, hawajataka kabisa kuingia kwenye uwanja dressing room ya Meja Jenerali Isamuhyo. Na yote kwa yote wanaendelea na utamaduni wao ambao ni mbaya sana, na mimi nasema TFF wanaendelea kulea haya maovu. Walishawaonya Young Africans, bodi ya ligi na kamati zake kwamba kitu walichokifanya wakapigwa fine, lakini tazama hawajali kwa sababu wanajua si fine tu ipo, si fine tu ipo, talipa, si pesa tu, tena mashabiki wana pesa, watachanga tu hata mashabiki, lakini mwisho wa siku unaachaje kuingia kwenye vyumba dressing room ambayo imeandaliwa uwanjani, unaenda kubadilisha nguo nje ya uwanja kwenye jumba lingine? Je, kipi ambacho kinafanyika? Na kama TFF na bodi ya ligi wameshindwa kusimamia hili na wanapandwa kichwani, hawaoni kwamba wana haja ya kupanga na kutunga sheria ngumu kwamba klabu yoyote ambayo itakiuka taratibu, itafanya kosa la kukiuka kanuni na sheria zake kwa mara ya kwanza ikampa onyo, kosa la pili ikakukata au ikakulima alama 3. Ukilima alama 3 huwezi ukarudia kufanya utoto au kufanya vitu ambavyo havina msingi wowote. So kwangu nafikiri lazima TFF, bodi ya ligi wakae imara, waache kuendeshwa, waache kupandwa kichwani, kwa sababu mwisho wa siku kazi yao itakuwa ni nini sasa kama ni kusimamia mpira na kuhakikisha zile sheria ambazo wanazitunga zinafanyiwa kazi? Leo mtu anakudharau tu kwamba leo ataenda kuvalia kubadilishia nguo kwenye nyumba la watu tu huko nje, ameshaandaa kabisa mpango wake kwamba nikienda leo hatuingii kwenye uwanja ule wa JKT, hatutaenda pale Mbweni, hatutaingia pale kwenye dressing room yao, tutaenda huku nje. Hawaoni kabisa kwamba wana haja ya kufanya liwezekanalo ili kukomesha, kwa sababu wameendekeza yote, mwisho wa siku wanapandwa kichwani. Kama Young Africans wanajielewa na wanajitambua, huu sio msimu wao kufurahia kabisa ubingwa, kwa sababu wamekuwa na ups and down, na unaona kabisa ubingwa wa waamuzi. Ile goli la Mwalimu leo litaendelea kuwatafuna sana, kwa sababu ni goli la dhuluma kabisa. Simba ameonewa, amenyanyaswa kabisa, goli halali, na hata kamati ilisema hivyo, lakini mwisho wa siku ndio hivyo. Na niwaambie tu mashabiki wa Simba hawana haja ya kuumia, hawana haja ya kulalamika, hawana haja ya kulaumu, hawana haja ya kulaumu wachezaji wao, kwa sababu timu yao imekuja imetengamaa, lakini hawajafungwa, kitu ambacho walikuwa na uwezo msimu kuchukua pointi 6 kwa Yanga. Si unafahamu Mwalimu alifunga, lakini pia Meja pale Simba walitangulia goli 2, Yanga wakaja wakasawazisha kwa mangamngam kweli kweli, mabao ya mazonge. Fahamu ya kwamba mnyama ameimarika sana sana sana. Kombe amenyimwa, sio kwamba kombe Simba amelikosa. Simba kombe alikuwa nalo na lilikuwa la kwake, lakini Simba amenyimwa kombe. Kiufupi Simba kanyimwa kombe, sio kwamba eti Simba amekosa ubingwa. Alikuwa na uwezo wa kufanya chochote, alikuwa na uwezo wa kulichukua, lakini mwisho wa siku kuna namna ambavyo mambo yanafanyika nyuma pazia na watu wanapeana kombe kama njugu, wanapeana tu, wanapeana. Na Yanga hawana haja ya kufurahia sana, kwa sababu huu msimu hawakuwa bora, walikuwa unga sana. Msimu uliopita Yanga walikuwa na alama nyingi, msimu juzi Yanga walikuwa na alama nyingi, msimu huu wamemaliza wakiwa na pointi 75, Simba akiwa na pointi 73. Kwa hiyo gap la pointi 2. Kwa hiyo ukiangalia utaona namna ambavyo mambo yalikwenda, wameenda kwa kusuasua sana. Mwisho wa siku bingwa amepatikana. Lakini msimu ujao utakuwa ni msimu wa namna gani? Utakuwa ni msimu mzito mzuri, kwa sababu Yanga watakuwa wanatengeneza timu, Simba watakuwa wajengi timu. Yanga watafurusha wachezaji wengi sana, benchi la ufundi wataliondoa, wataleta kocha mpya. Tumeanza kusikia majina ya makocha wengi wanatajwa, kina Fadlu na wengine. Kwa hiyo wataanza kuform upya kikosi chao, wataanza kubuild up kikosi chao kuanza chini kabisa kuhakikisha wanakuwa na timu imara. Lakini mnyama yeye tayari kama ni timu ametengeneza, ana haja ya kuboresha maeneo machache sana. Eneo la kocha tayari wana benchi la ufundi bora sana, kwa wataongeza eneo la ushambuliaji, eneo la kiungo pale na maeneo mengine kama eneo la fullback wa kulia na kushoto wa kigeni, lakini pia na goalkeeper pale ambaye ana uwezo mkubwa na namba 6 mwenye ubora mkubwa.
Hayo ndio maeneo ambayo Simba anapaswa kufanya, na kwa sababu ligi imemalizika leo, tutaanza kuchambua maeneo muhimu na sajili ambazo wanaenda kufanya, lakini Yanga pia wanaenda kufanya usajili gani, Azam wanafanyaje. Kote hapa tutakuwa nakupa hapa hizo updates kupitia Mfalme wa Soka. Kwa hiyo wana Simba wala wasio na pressure yote, msimu huu wamekuwa na timu bora sana, wamekuwa na kiwango bora sana. Ni dhuluma tu ndio ambayo imewanyima ubingwa, lakini kama ni ubingwa wao ni mabingwa. Mimi leo ukiniuliza timu gani bingwa, yani leo ukaniamsha usingizini sasa hivi, yani mimi sasa hivi hapo ukaniamsha usingizini, nitakwambia Simba bingwa. Yes, sioni haja eti ya Yanga kufurahia kwa sababu Simba ndo amedeserve kuwa bingwa, ndio timu iliyocheza vizuri na ndio timu ambayo ilikuwa inashinda kihalali. Kwa hiyo mimi ukiniuliza nakwambia Simba bingwa. Yanga ubingwa wao wameupata, lakini wao wenyewe ndani ya mioyo yao wanajua huu ubingwa wala haukustahili kuwa kwao. Endelea kusubscribe, tunarudi kwa ajili ya kuendelea kukupa vitu vingi. Usajili ndio kwanza moto unawaka.
Draw ya Super Royal Sports ilimtangaza Bwana Edwin Kimbangile kutoka Ifakara, Morogoro kwamba ndiye mshindi wa Toyota IST ambayo ipo nyuma yetu hapa. Tumefanikisha safari yake kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Ifakara kwa ajili ya kumkabidhi, na watu wote wapo hapa kwa ajili ya kushuhudia zoezi hili, na tutamuuliza anajisikiaje sasa baada ya kufika hapa mpaka Ifakara kwa ajili ya kumkabidhi zawadi yake kutoka Super Royal Sports ya PMBet. Bwana Edwin Kimbangile, mambo vipi?
Safi bwana, habari bwana.
Bwana, tupo nyumbani kwako.
Ndio, karibu sana.
Tulikupigia simu kutoka studio zetu ukaongea na balozi wetu Maulidi Kitenge, tukaambiwa wewe ni mshindi. Ulijisikiaje? Ulipokeaje zile taarifa za ushindi wa Toyota IST kutoka PMBet?
Bwana Edwin bwana, mimi nina habari njema kwako bwana.
Sawa.
Wewe umebahatika kuwa mshindi wa gari Toyota IST kutoka Super Royal Sport ya PMBet.
Nilijisikia faraja sana alafu sikuamini kama kweli nimeshinda.
Una muda gani bwana Edwin toka umefahamu PMBet na ukaanza kubashiri michezo yako?
Na muda wa miaka 2 kwa sasa hivi tangu nilianza kubashiri kupitia kampuni ya PMBet.
Bwana Kimbangile anajishughulisha na nini?
Mimi bwana ni mkulima.
Ndio.
Na mkulima mpunga.
Ndio. Zawadi gani kubwa umewahi kushinda mbali na hii ambayo tunakupa leo ya Toyota IST?
Yaani hii ndio IST ndio zawadi kubwa kwangu, ila nauaga napata milioni 2, milioni kama kawaida.
Wewe ni mpenzi wa ligi gani ambazo zinakupa matokeo zaidi ukiingia pale PMBet?
Mimi bwana ligi pendwa kabisa. Uingereza, Italy, Spain pamoja na Germany Bundesliga.
Bwana Edwin Francis Kimbangile kutoka hapa Ifakara, Morogoro, mkulima tu ambaye yeye amejihakikishia kwamba anaikumbatia PMBet kwa miaka 2, imempa matokeo anayoyastahili. Toyota IST kutoka Super Royal Sports amekabidhiwa leo hapa Ifakara. Na wewe unaweza kuwa mshindi kwenye Super Royal Sports ambayo kila baada ya wiki 5 tunachezesha draw hii. Bashiri sasa na PMBet kupitia nyota 149 nyota 23 alama ya reli ama tovuti yetu ya www.pmbet.co.tz.